Kila tarehe 7 ya mwezi wa 6 ya kila mwaka tunakuwa tuna ile kumbukizi ama siku ya kipekee kabisa kwa ajili ya bidada V Money. Tunamzungumzia VANESSA Mdee, na siku hii ya leo ni ya kipekee kwake kwa sababu anakumbuka ile siku ambayo aliweza kuliona jua. Leo ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa aliyekuwa star wa muziki wa Bongo Flava VANESSA Mdee, na tunamtakia maisha marefu kiukweli yenye baraka na mafanikio tele. Na wewe pia unaweza ukadondosha tu comment yako, lakini pia ukazungumza ni ngoma gani ambayo unaikubali siku zote kutoka kwa bidada huyu VANESSA Mdee kupitia page zetu za kijamii, lakini pia kupitia comment chini ya video hii. Alafu pia unaweza ukamtakia ukamwambia happy birthday V Money, kwa sababu ni bidada ambaye pia ametuwakilisha vizuri sana. Angekuwepo leo basi tungesema ndiye anaongoza, anafuata Nandy, alafu atakuja hao wengine ambao tunawaona kwenye game wapo na wanafanya vizuri. Sasa ukiachilia mbali kwamba leo ni siku yake ya kuzaliwa, ambapo mdogo wake ambaye ni Mimi Mars ameweza kumuish, lakini pia yeye mwenyewe ameweza kujiandikia caption, lakini mpenzi wake ambaye ni Rotimi ameweza kumwandikia caption. Basi mimi naona nianze na caption ya mpenzi wake ambaye ni Rotimi. Tunajua V Money alipelekwa vacation na mpenzi wake, wakaenda kuspend kule ikiwa ni holiday, lakini pia alifanyiwa kama pre-party ya birthday, kweli akaenjoy. Lakini pia zawadi ya kipekee ambayo aliweza kuifanya VANESSA ni kuweza kumtengenezea mpenzi wake kitabu kile cha kujifunza Kiswahili ambacho pia Rotimi pamoja na yeye waliweza kushare na wakaanza kukiuza, ambacho wanazidi kufanya vizuri na wanazidi kukiuza kwa watu mbalimbali ambao wanatamani kujua angalau hata neno moja tu la Kiswahili, yani waifahamu lugha mama ya kibongobongo. Sasa Rotimi akaandika happy Queen Day to my best friend, my angel, my favorite person and the love of my life. Akaweka kimoji cha njiwa, apeleke salamu, kimoji cha kopa linalobusu na kuweka kimoji cha I love you, lakini enjoy this beautiful day akamwekea vingine tena. Alafu Scales akamwambia my people, akamuishi pia V Money. Hapa bana, mimi nataka tu nikufafanulie. Amesema ya kwamba hongera kwa siku yako special malikia wangu, lakini pia ni rafiki yake, ni malaika wake, ni mtu wake wa kipekee, the favorite, yani favor one. Ni mtu ambaye ni pendekezo lake la kwanza la kipekee baada ya mamake mzazi. Lakini pia akamalizia akisema mpenzi ama kipenzi wa maisha yake, akamwambia enjoy, furahia hii siku yako ya kipekee. Lakini pia Mimi Mars akaandika happy birthday Mrs. Kinosho at VANESSA Mdee, afu akaweka vimoji vya kutosha, akasema najua, I know you are definitely enjoying this one at Rotimi got it covered. Akasema najua kabisa unaenjoy siku yako ya kipekee kwa sababu Rotimi tayari amesha prepare, ameshaandaa kila kitu na ameshahakikisha kabisa ya kwamba dada yake ataenjoy na atafurahi kwa sababu vyote amevitengeneza. Akamwambia haya, mfanye kutuma salamu za happy birthday zinifikie, unaona na nizifikishe kwake VANESSA. VANESSA Mdee akaja akaweka vimoji vya makopo vya kutosha kama 8, akamwambia una mambo Maria wewe, asante maziwa wangu, unaona. Akamtania mdogo wake, lakini pia akamshukuru kwa sababu ameandika mengi na ni kweli ana mambo. Sasa sisi tunasema happy birthday to you bidada V Money, tunakumbuka uwepo wako. Lakini pia mpenzi wake akaenda kwenye story akaendelea kupakia picha mbalimbali za kwake na mpenzi wake, akaandika happy birthday to my queen Sheshi, ndo akaandika hivyo, akaweka vimoji vya mafua, alafu akaweka vimoji vya kijoi, lakini pia akaweka vimoji vya chafya vya kutosha. Maybe V Money anasumbuliwa na mafua, chafya, ndo hivyo aliyayoa. Alafu pia akaweka kimoji kingine, lakini pia akaweza kuposti pia picha akiwa anamchumu mpenzi wake ambaye ni yeye pamoja na VANESSA Mdee. Lakini pia akaweza kapakia picha wakiwa wameshikana mikono kama wana take time somewhere out, afu akaandika we gon do this for another 79 birthdays. Yani akawish kwamba Mwenyezi Mungu awajalie tu, kwa sababu ana mpango wa kuhakikisha kabisa kwamba miaka mingine 79 ya birthday inayokuja, unaona other 79, yani wanatarajia kuishi mpaka miaka 79 ijayo mbeleni, ambapo wataendelea kufanya hivi, wataendelea kupiga picha wameshikana, wamekumbatiana, wanabusiana, lakini vacations za kutosha, pre-party birthday za kutosha mpaka Kumaliza miaka mingine 79. So wameendelea kujitabiria mengi, lakini pia Vee Money kama yeye mwenyewe akaweza kuposti picha yake akiwa amekaa ameshikilia zake glasi ya waini, alafu akaandika akasema, akaweka miaka yake 33 years old, lakini pia akaweka kimoji cha kushukuru, lakini pia akaandika the year of Jesus, kwamba ni mwaka wa mafanikio, mwaka wa Mungu huu kwake yeye, na ndio amefikisha miaka 33 sasa hivi. Vee Money ni bidada mkubwa kiukweli ambaye anastahili pongezi kwa sababu amepitia mengi sana kwenye industry, lakini pia kwenye maisha yake. Basi mimi nikutakie tu kila laheri kwa kuweza kumuishi bidada huyu. Happy birthday. Mwenyezi Mungu pia amtakie maisha marefu yenye baraka, amani na upendo zaidi. Mimi ni Tatina wako Nina, fanya kusubscribe na kutana na notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.